Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume, unapenda mwanaume namna gani?
Mwanaume wangu
Mm.
kwanza awe ana appearance, awe pia lakini mcha Mungu, awe mrefu kuliko mimi.
Mm. Mm. Mwanaume wako.
Ndio, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha.
Mm.
Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama unakuwa mfupi. Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutekea, awe hanuki kikwapa.
Eh? Jasho la ndimu.
Anatakiwa sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi harufu mbaya kwenye maisha yangu.
Jasho la ndimu jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Wema Sepetu ametaja sifa za mwanamume anayemhitaji katika maisha yake, yule mwanamume wa ndoto zake, yule atakayekuja kuwa mume. Na mpaka kufikia hatua hii ya Wema Sepetu kuainisha sifa za mwanamume anayemhitaji, basi inabidi tufahamu kwamba Wema Sepetu bado hajampata yule wa kutulia naye, chaguo la moyo wake. Ni kweli kwamba Wema Sepetu amesha ingia kwenye mahusiano na watu kadha wa kadha tunaowafahamu na tusiowafahamu. Hatuwezi sema kwamba Diamond pengine hakuwa na sifa ambazo anazihitaji yeye, ndo maana wameweza kuachana, ama pengine naye Diamond huyu Wema Sepetu hakuwa na sifa za mwanamke yule ambaye anamuhitaji, kwa sababu wewe mwanamke unaweza ukawa na sifa za mwanaume ambaye unamuhitaji, alafu yule mwanamume pia ana sifa za mwanamke ambaye anamuhitaji. Hapo ndipo tunapopishana, na mara nyingi hii tabia ya kuchagua chagua mara nyingi tuko nayo wanawake wengi, alafu mwisho wa siku kwenye kuchagua chagua kwamba unajikuta unapishana baraka yako, sio Mungu aliyetazamia uwe naye. Unajikuta yani mtu anakuja alafu kutokana na kwamba hana tu ile sifa moja ambayo wewe unaitaka, maybe ana mbili ama ana tatu nne hana, kwa sababu utakuta mtu ana sifa karibia 10, 7 ama 5, kwa sababu hapa Wema Sepetu ameainisha karibia sifa 7 kama sio 5 za mwanamume anayemhitaji. Kwa maana kwamba huyo akitokea mwanamume ana sifa moja ama mbili nyingine hana, basi anapishana naye, anapigana naye kikumbo, kwa anaona kabisa kwamba si sahihi kwake. Mwisho wa siku umri unaenda, mtu mpaka unaanza kulaumu ama unaanza kukufuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi vipi, mbona wenzangu wanaoa na kuolewa, kumbe tayari ulishapishana baraka zako kwa kuchagua chagua. Waswahili wanasema mchagua sana nazi mara nyingi hupata wanaita nini? Koroma, ile nazi ambayo ndani huku bado haijakomaa vizuri. Hatutakiwi kuchagua chagua sana, na watu wamemnanga sana Wema Sepetu hapa alivyoainisha tabia za mwanamume ambaye anamuhitaji, na amesema kabisa eti asiwe ananuka kikwapa. Hiyo ni moja ya sifa ya mwanaume ambaye anamuhitaji Wema, asiwe ananuka kikwapa, kwa sababu yeye hapendi sana harufu chafu, hapendi sana zile karaa karaa za harufu mbaya mbaya. Jamani, anyway, huyu ni Wema Sepetu. Najua hata wewe una sifa za mwanamume unayemhitaji. Ameainisha hayo kupitia video clip fulani hivi ambayo inasambaa sana kwenye mitandao, inaonyesha akiwa kwenye boti. Wasanii baadhi wameenda Zanzibar of course, kwa sababu kule kuna hafla tena ya rais wetu Samia kufanya uzinduzi wa Royal Tour na kule Zanzibar. Yani alifanya hapa Tanzania Arusha, lakini Zanzibar pia ataifanya. Kwa wasanii kadha wa kadha wamekwea boti na kuelekea kule Zanzibar. Kwa hiyo kwenye boti ndo tukamwona Wema Sepetu akiwa na Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka akamuuliza, wewe unamhitaji mwanaume wa aina gani? Wema Sepetu akaanza kufunguka, akazitaja sifa za mwanaume huyu ambaye anamhitaji katika maisha yake. Kwa maana ya kwamba Wema Sepetu hata kama alituambia kwamba yupo kwenye mahusiano, kuna siku kwenye kile kipindi cha Interpol, sijui kile cha gerezani kile, aliojua akasema kwamba yupo kwenye mahusiano, kwamba mwanaume wake yuko nje. Kwa hiyo huenda hata huyo pia aliyekuwa naye hana hizi sifa, kwa sababu kama light kama huyo aliyekuwa naye amekidhi vigezo, basi hapa jibu lingekuwa clear tu kwamba huyu ni aliye naye, mbona vigezo vyote hivi anavyo jamani, vigezo vyangu vyote ambavyo navipenda anavyo. Kwa hiyo haina haja mimi kuainisha sifa za mwanaume ambaye namhitaji, ila ameainisha kuona kwamba jimbo liko wazi kwa yoyote yule ambaye anajiona ana sifa zifuatazo hizi ambazo naenda kuzisoma sasa hivi ambazo Wema anazihitaji, basi aende. Anakuambia mwanaume wangu awe na appearance, kwa maana kwamba awe na muonekano.
Na hakuna mtu ambaye hana muonekano, sema tu tunatofautiana. Kuna muonekano mzuri, kuna muonekano mbaya, kuna muonekano wa wastani, japokuwa hakuna mtu mbaya. Sema amesema tu yeye awe na appearance, yani awe na muonekano, bila shaka muonekano mzuri, lakini anakuambia awe mcha Mungu. Hii ni moja ya sifa ambayo nakutana naye kwa wanawake wengi sana. Ukimuuliza tu anakuambia mimi awe mcha Mungu. Okay, hata Wema Sepetu anakuambia mume wake anataka awe mcha Mungu, lakini pia anakuambia awe mrefu kuliko yeye, kwa sababu yeye Wema Sepetu ni mrefu, kwa anahitaji mwanamume ambaye ni mrefu kuliko yeye. Hivi Diamond Platnumz na Wema nani alikuwa mrefu jamani? Tukumbuke vizuri. Yaani anataka mwanaume yule ni ambaye ni mrefu kuliko yeye, kwa sababu yeye ni mrefu, hataki zile kashikashi, ile mihangaiko ya kutaka kujifupisha pale unapokuwa naye public, ili mradi tu watu wasianze kukusema, kwa sababu tunajua vile watu huwa wanaangalia watu wamemechi ama hawajamechi, mbona mwanaume mfupi kuliko yeye? Watu hivyo vitu wanavyo sana. Kwa hiyo Wema Sepetu anatamani apate mwanaume yule ambaye ni mrefu kuliko yeye. Sasa sijui ni nani huyo, kwa sababu anakwambia hapendi akiwa na mwanaume aanze kuhangaika kujifupisha na hivyo. Lakini anakwambia awe na mapenzi ya dhati na awe anajua kutekea. Yani awe na mapenzi ya dhati, awe na upendo kweli kweli, na awe anajua kutekea, kwa maana kwamba awe anajua kujali, yani Wema asiwe anapata shida ndogo ndogo kabisa. Lakini nyingine anakwambia kwamba hataki mwanamume ambaye ananuka kikwapa. Yani anakwambia awe hanuki kikwapa, hataki jasho la kupalia, kwa sababu yeye katika maisha yake hataki kabisa zile harufu mbaya mbaya. Kwa upande wake ni vitu ambavyo hayuko navyo kabisa interested. Kwa hiyo hapa ameweza kuainisha hizo sifa huku akisema kwamba hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye anavihitaji kwa mwanaume wake, ni vitu ambavyo anavihitaji na asivyovihitaji. Vingine vyote amesema awe awe, lakini huku amesema kwamba asiwe ananuka kikwapa, yaani kwa maana kwamba zile harufu mbaya. Ina maana hapa kwenye kunuka kikwapa ni kama anahitaji mwanaume yule ambaye ni very smart, yani yule mwanaume ambaye yani ananukia nukia tu, yani ni mtu ambaye yuko hivyo. Kwa ndo kitu ambacho hapa amekizungumza Wema Sepetu kwa upande mwingine. Huyu ni Wema, ila kwenye comment huku watu wanasema wewe ndo maana mpaka sasa hivi hujaolewa, ndo maana mpaka sasa hivi hujazaa, kumbe una tabia ya kuchagua chagua. Na hakuna mtu yoyote ambaye utamkuta na sifa zote hizo, kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa, awe mcha Mungu, awe asiwe ananuka kikwapa, na hii nyingine amesema kwamba awe anajali, nyingine awe na appearance, nyingine amesema awe ni kama saba hivi ambazo ameainisha hapa. Anakuambia kwa watu wanakuambia kwamba hakuna mwanaume yote ambaye utakayemkuta na hizo sifa hizo zote hapo, kwa sababu kila mwanaume unaweza kumkuta na sifa hiyo moja. Kwa hiyo hao ni wanaume saba tofauti. Yaani hao hapo ulioainisha hapo ni wanaume saba tofauti. Sasa kama unaweza kudate na wanaume saba tofauti, it's okay, na ni kitu ambacho hakiwezekani kuwa na waume saba. Kwa maana mtu anasema hivi kwa maana kwamba hao ni wanaume saba tofauti, kwa sababu ni ngumu sana kumkuta mtu ana tabia zote hizo, japokuwa wapo ila ni wachache, na kila mmoja ana madhaifu yake. Unaweza kumkuta mtu anajali sana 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 sana, lakini hayuko na appearance nzuri, yaani pengine ni mfupi kwako. Sasa sijui huyo atamkataa kwa sababu Wema amesema kwamba anahitaji mwanaume mrefu. Je, akimpata yule ambaye anajali, vingine anavyo ila tu ni mfupi, ina maana atapishana gari la mshahara ama ni vipi? Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comment ili uweze kujua watu wamezungumzaje kuhusiana na hili jambo, kwa sababu limewekwa kikangoni na kuweza kujadiliwa. Huyu alicomment akasema wakati hao wa jasho kunuka ndo mbegu zao zimekomaa. Mwingine akacomment akasema kwamba kama anasema kama utakuta comment ya mwanaume inayomponda Wema hapa kutokana na ujumbe wa video hii, basi ujue huyo ni mmojawapo kwa anayenuka kikwapa au vipi. Huyo alikuja hapa akacomment akasema hao ni wanaume saba tofauti. Yani hao wanaume ambao amewataja hapo, sifa hizo alizozitaja Wema saba, basi hao ni wanaume saba tofauti, kwa maana kwamba unaweza kumkuta mwanaume mmoja ana sifa moja tu kati ya hizo nyingine hana, kwa sababu kama nilivyokuambia awali inakuwaga ni ngumu sana. Pia anasema subiri ya mkute ya Diva. Diva amekuja kuolewa na yule mwanaume ambaye watu wengi sana wanasema ni mganga. Huyu alicomment akasema last born tunakutafutia, tuachie hiyo. Huyu alicomment akasema hata mimi napenda sana warefu. Of course wadada wengi sana wanapenda wanaume warefu.
Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume, unapenda mwanaume namna gani?
Huyu alicomment akasema barubaru akiendelea kukosa na kunona atataka
Mwanaume wangu kwanza awe Awe ana appearance, awe
Mhm.
Unakutana wewe wadada wengine wanakuambia mimi yani yoyote yule mwanaume tu awe anayepumua, kwa sababu tayari
pia lakini mcha Mungu, awe mrefu kuliko mimi.
Wow.
huko alishachagua sana sana.
Ndiyo, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha.
Mwisho wa siku sasa anajikuta anazeeka anaolewa kwa sababu ya zile sifa
Mm.
Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama mfupi.
ambazo yeye anazitaja kwa wanaume hao hawapati. Kwa nakwambia mtu anayepumua yoyote, mtu akishaanza kusema hivyo jua kwamba tayari kimeshaharibika.
Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Huyu alicomment akasema huyo ni mtu mmoja mrefu, handsome, mcha Mungu, kikwapa Mwingine akasema kwamba
Eh? Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi, harufu
huyo utasubiri sana, wanaume sio
Jasho la ndimu jamani,
mbaya kwenye maisha yangu.
wanakijua. Huyu anasema hata kikwapa sikipendi, mwanaume akikwapa hapana, kwa kweli ni hemeji juu kisa nini?
mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Huyu alicomment akasema miaka 30 bado unachagua, ngoja ufike 40, wafupi ndio wapo hao, warefu wana wenyewe. Huyu alicheka sana akasema nimecheka, ila du, hiyo sura ya Wema inaonekana njaa tupu. Mwingine akasema sasa kwa sasa, anyway, anasema kwa sasa vingoringori vifupifupi vyenye havina mwelekeo ndio viko.
Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume unapenda mwanaume namna gani?
Mwingine alicomment hapa
Mwanaume wangu
Mm.
akasema jipe moyo Wema, umechagua mume mfupi, du, muda huu
kwanza awe ana appearance, awe pia lakini
Mhm.
ningekutumia benzi kutoka huku.
mcha Mungu,
Mm.
Mwingine alicomment akasema ngoja tu kwanza,
awe mrefu kuliko mimi.
Wow.
endelea kusubiri, maana kumbuka si yetu wale wanachanganya muda.
Ndiyo, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha.
Kwa hiyo wengi sana walicomment. Anasema mtengenezi
Mm.
Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama mfupi.
wake aliyetengenezwa na Mungu katika sifa saba aliyotengeneza, na kukamilika hizo sita utamsubiri mwenye kukupiga, kwenye kukupiga matukio, yaani utamsubiri mwenye kukupiga matukio, asubuhi hakuna
Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Eh?
anayefahamu wanaume.
Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi, harufu
Anakuambia labda mtengenezi wa kwake
Jasho la ndimu
mbaya kwenye maisha yangu.
yeye watu watano wameumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye utamkuta mwenye sifa zote hizo saba, mtu mmoja.
jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Huyu hapa alikuja ka comment akasema kwamba toka unachukua Miss Tanzania hadi leo hajampata wa hivyo, basi ujue hamna, ila hapo kutaja wanaume sita tofauti, ukimpata mrefu jua ananuka kwapa. Jamani, anyway, kwa hiyo hizi ndizo comment huku jamani.
Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume unapenda mwanaume namna gani?
Anasema huyo jamaa amtakaye hajazaliwa, amngojee miaka
Mwanaume wangu
Mm.
30 mingine, by then she will in hivyo
kwanza awe ana appearance,
Mhm.
atakuwa kwenye miaka 30
awe pia lakini mcha Mungu,
Mm.
kwamba huyo mwanaume anayemtaja kwa sifa hizo basi
awe mrefu kuliko mimi.
Wow.
bado kabisa hajazaliwa.
Ndiyo, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha.
Huyo anasema kwamba anyway, wengi sana
Mm.
Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama mfupi.
walicomment hapa, anasema jamani, nimecheka sana kwa anasema mfupi.
Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Comment yangu hapo. Huyo anasema vigezo vitapungua tu, atafika mahali utataka yoyote tu
Eh? Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi, harufu
Huyo anasema akifikisha 40 uje utuambie sifa
Jasho la ndimu jamani,
mbaya kwenye maisha yangu.
hizo anazitaka.
mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Huyo anasema appearance mrefu anuki kikwapa anatekea, huyo mwanaume anaweza kuwa yupo mahali pema peponi muda huu. Huyo anasema hapo anazungumzia wanaume watano tofauti: moja mcha Mungu, mbili hanuki kikwapa, tatu mrefu, nne anaitekea. Huku chini ameendelea kuzungumza, ameendelea tena kukomenti na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wamemnanga kweli kutokana na sifa ambazo amezitaja, na wengine kusema kwamba ndio maana
Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume unapenda mwanaume namna gani?
Mwanaume wangu
Mm.
basi mpaka sasa hivi hajaweza kuolewa kwa sababu ya chaguzi chaguzi ambazo
kwanza awe ana appearance,
Mhm.
anazifanya.
awe pia lakini mcha Mungu,
Sasa hivi yuko na miaka 30 na
Mm.
awe mrefu kuliko mimi.
akifikisha 40 watu watamwambia arudi
Wow.
Ndiyo, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha.
amwambie mwanaume amempata ama bado, kwa sababu watu wanaamini kwamba hakuna mtu
Mm.
Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama mfupi.
mmoja mwenye sifa zote hizo ambazo ameziainisha, bali anaweza akapata moja mwenye sifa mbili na tatu au moja.
Sitaki, nataka mwanaume mrefu.
Anaweza akampata mrefu lakini hanuki kikwapa, anaweza akampata mfupi lakini hanuki kikwapa.
Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Je, hatomchukua? Achilia komenti yako niambie hapo kwa wadada ambao
Eh? Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi, harufu mbaya kwenye
wamekuwa na chaguzi nyingi sana, unawashauri vipi katika
Jasho la ndimu
maisha yangu.
hili?
jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Basi naye ameweka jambo lake hapo. Mary Joseph.